Ile roho isiyomkiri Kristo ni roho ya mpinga Kristo.
Kristo.
Roho ya mpinga Kristo. Uislamu unamkiri Yesu ni mwana wa Mungu?
Hapana.
Kwa hiyo kwa mjibu wa andiko hilo wao ni nani?
Yesu si mwana wa Mungu, ni maanake wanakuwa wapinga Kristo.
Wanakuwa wanapinga Kristo.
Okay.
Ila sasa kuna mpinga Kristo mwenyewe.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Mwalimu Jeff Massawe tukifanya kipindi kingine kuhusiana na imani yetu kama Wakristo, tukitafuta hasa njia ile ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Kuna jambo moja ambalo tuliambiwa litakuja kuhusiana na siku za mwisho kwamba kuna mpinga Kristo. Sasa nilitamani sana nijue kuhusiana na mpinga Kristo ni nani hasa. Tumeshapewa majina mbalimbali, huyu ni mpinga Kristo. Kuna wengine wanaitwa manabii kabisa, lakini wanaitwa ni wapinga Kristo. Kuna wengine ni mababa wa kanisa, lakini wanaitwa wapinga Kristo. Kwa hiyo kuna kitu kiwa kinakuwa kinanichanganya sana. Mwalimu, leo nikasema tukae tuongee, tuwe na discussion ambayo imekaa sawa kabisa kuhusiana na mpinga Kristo ni nani hasa na anatokea wapi, kwa sababu vile vile kwa imani tofauti kama za Ukristo na Uislamu naona gawa wanakuwa wana mambo tofauti kuhusiana na mpinga Kristo anakotokea. Kwa mfano Waislamu wao wanaonyesha kwamba mpinga Kristo atazaliwa katika nchi ya Irani. Wakati wa Kristo bado huwa tunakuwa hatuna direct kwamba mpinga Kristo anakujaje kujaje. Kwa hiyo mwalimu, karibu sana, tuwe na kipindi. Karibu.
Asante ndugu simulizi.
Ndio.
Wasikilizaji, shalom, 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 you're welcome.
Okay.
Kwanza labda tu nikuweka sawa kitu kimoja.
Ndio.
Twende tu short and declare.
Sawa sawa.
Umesema kwamba Wakristo bado hatujajua.
Ndio kabisa.
Si kweli.
Okay.
Ni kwa sababu hatusomi.
Sawa sawa.
Ila kanisa la zamani, mababa wa kanisa na wale wana matengenezo.
Ndio.
Nikisema matengenezo unanielewa?
Maanake wale walikuwa wanatoka kutoka Roman kweli.
Kina Martin Luther, kina John Wycliffe na mababa wa nyuma kule, ile karne ya kwanza, karne ya pili mpaka ya tatu.
Martin Luther, ndio. Ndio. Sawa sawa.
Walijua mpinga Kristo ni nani.
Okay.
Sema hapa kuna kitu kimefunikwa. Sababu kuna kitu moja kinaitwa counter reformation.
Counter information.
Counter si information, counter reformation.
Okay.
Unajua kwa Kiswahili unajua ina maana gani?
Hapana.
Ina maana kuzuia matengenezo. Kile counter reformation ndio imefanya leo Wakristo wasijue mpinga Kristo ni nani.
Okay. Okay.
Waislamu hawa ni kwamba naweza kusema kwamba hawajielewi.
Okay.
Hilo neno linauma, lakini sababu leo wana Masihi Dajjal mpinga Kristo, lakini hawana mpinga Muhammad.
Ndio. Yes.
Ni kitu sababu Uislamu umeokota okota kwenye Ukristo huku na Uyahudi.
Okay.
Ndio maana kidogo nao wanajichanganya na kadhalika, kama wanababia kidogo, lakini utaona tofauti.
Okay.
Lakini na wao pia naweza kusema Islam pia ni spirit of Antichrist.
Tena.
Ndio. Ni spirit of Antichrist.
Okay.
Tena nikisema spirit, sema kwamba ni ule umwilisho wake umeanza kujidhihirisha kwa Uislamu.
Okay.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Sababu Uislamu mpinga Kristo, sifa ya mpinga Kristo kwanza, hebu nikueleweshe.
Ndio.
Katika nyaraka, katika Biblia imetaja neno mpinga Kristo mara 4.
Sawa sawa.
Ingawa katika kuna sehemu ya 5 ijatumia neno mpinga Kristo, ila inatumia neno mpingamizi.
Okay.
Hizo aya 4 ndio zinaongelea habari ya mpinga Kristo ama wapinga Kristo na sifa zake.
Kristo.
Kwa mfano, hebu nisome Biblia.
Ndio.
Tufungue kitabu cha waraka kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana. Sawa sawa.
Tutaona sehemu, huyu ndio mtume ambaye ameandika neno mpinga Kristo.
Okay. Waraka wa kwanza wa Yohana.
Hiyo Biblia ni mpya sana na kushinda. Nikupe ile nyingine nyingine.
Sawa, ndio, ehe. Waraka wa kwanza wa Yohana ngapi?
Twende sura ya 2.
Sura ya 2 Mstari wa 18.
Mstari wa 18. Soma hapo.
Anasema watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
Asante. Hiyo ni Ya kwanza.
Ya kwanza.
Neno mpinga Kristo na wapinga Kristo.
Sawa sawa.
Nenda mstari wa 22.
Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyu ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana.
Unasikia point hiyo? Hiyo ni neno mpinga Kristo la pili.
Ndio.
Kumbe tutapata sifa ya mpinga Kristo ni yeye amkanaye Baba na Mwana. Sasa mpaka hapo eh?
Ndio.
Hiyo ni sifa ya kwanza nini? Ya mpinga Kristo. Anamkanaje? Sasa naomba tu nifafanue kidogo hapo.
Sawa.
Anamkana, yaani kuna hatambui kuna Baba na Mwana wa kweli.
Sawa sawa.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Yeye anaunganisha kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Sawa sawa.
Hiyo ni moja ya sifa ya mpinga Kristo. Sasa nenda katika andiko lingine, hiyo hiyo sura.
Ndio.
Nenda sura ya 4 mstari wa 3.
Sura ya 4 mstari wa 3.
Katika huo waraka wa kwanza wa Yohana.
Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja. Na sasa imekwisha kuwako duniani. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu.
Imetosha. Na kila roho isiyomkiri nani?
Yesu Kristo.
Yesu Ni roho ya mpinga nini?
Kristo.
Mpinga Kristo.
Okay.
Kumkiri, kumkiri. Sasa mpaka hapo?
Ndiyo.
Hebu tuangalie neno namna ya kumkiri.
Okay.
Kitabu kile cha utaweka hapo mkono tusitoke.
Ndiyo.
Tutakuja au tukatoka.
Okay.
Alafu tutaingia katika waraka ule wa pili wa Yohana.
Sawa.
Sasa nenda kitabu kile cha Yohana Mtakatifu.
Yohana Mtakatifu. Ndiyo.
Nenda sura ya 9 na ule mstari wa 22.
Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 22. Sawa, mstari wa 22 anasema, wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi. Kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi.
Mbona point hiyo?
Ndiyo.
Kwa hiyo walikuwa wanafikiana kwamba mtu akimkiri Yesu ni Kristo atatengwa na nini?
Ni Kristo Na kanisa.
Na sinagogi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na roho ya mpinga Kristo haimkiri Yesu.
Okay.
Kuwa ni Kristo. Na neno Kristo linaambatanishika na wana wa Mungu.
Okay.
Hebu nisomee 16:16 Mathayo.
Sawa sawa. 16:16 Mathayo. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tosha. Kwa ina maana Wayahudi walisema mtu yote akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na nini?
Na sinagogi.
Sinagogi. Na Petro akasema kwamba namkiri wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
hai.
Ile roho isiyomkiri Kristo ni roho ya mpinga Kristo.
Kristo.
Roho ya mpinga Kristo. Uislamu unamkiri Yesu ni mwana wa Mungu?
Hapana.
Kwa hiyo kwa mjibu wa andiko hilo wao ni nani?
Yesu si mwana wa Mungu, ni maana wanakuwa wapinga Kristo.
Wanakuwa wanapinga Kristo.
Okay.
Ila sasa kuna mpinga Kristo mwenyewe.
Sawa sawa.
Kuna mpinga Kristo mwenyewe.
Kristo.
Sasa tuli katika ile hiyo Yohana.
Ndiyo.
Waraka kwanza Yohana, tusome ile sura ya pili. Waraka. Kule ushatoka kumbe?
Waraka kwanza wa Yohana sura ya pili.
Tuangalie wapinga Kristo na mpinga Kristo, sura ya pili mstari wa 18. Mpinga Kristo na wapinga Kristo.
Mstari wa 18 unasema, watoto ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
Anasema Kwa ina maana kuna mpinga Kristo yuaja na kuna wapinga Kristo.
Kristo.
Kwa hiyo mpinga Kristo hapakuwa hajafika bado, ila wapinga Kristo wako.
Sawa.
Ina maana wanakataa kumkiri. Unaona? Yesu kuwa mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu. Okay.
Wa kweli kabisa. Unaona?
Sawa sawa.
Yes. Tuko pamoja mpaka hapo. Kwa hiyo wanamkana baba na ningekufunza kidogo historia.
Ndio.
Kuna mtu mmoja anaitwa Simon Mago.
Okay.
Katika ule waraka wa Ignatius wa Tralian, katika ile chapter ya 5 mpaka ya 7 imeandikwa jizuie na sumu ya wazushi.
Okay.
Ignatius alikuwa ni mwanafunzi wa Yohana, akifafanua haya mafundisho, akiwakemea wanaompinga wapinga Kristo, akita kina Masentra pamoja na Simon Mago ambao walisema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni Mungu huyu mmoja.
Mmoja. Sawa sawa.
Pia akawa wanaita pia Wanikolai, ambao Yesu anasema katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 2 kuanzia ile mstari wa 5 kuendelea pale kwamba naye anachukia matendo ya nini?
Okay.
Ya Wanikolai. Wanikolai ilikuwa ni wale ambao wanakataa sheria ya Mungu na pia waliharibu sifa ya uungu wa Kristo.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa nitawaelezea vizuri. Kwa hiyo hii ni system ambayo ilikuwepo toka zamani ya wapinga Kristo ambayo ilikuwa inamwandalia njia mpinga Kristo. Sasa tuende katika hatua ya 4.
Okay.
Katika hiyo waraka wa pili wa Yohana 2 mstari wa 7. Sifa nyingine ya mpinga Kristo.
2 mstari wa 7.
Ni 1:7, sorry.
1:7. Sawa, anasema kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili. Huyu ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo.
Huyu ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo.
Kristo.
Kwa hiyo hiyo ni sifa ya pili. Anakana Yesu hakuja katika nini? Katika mwili.
Okay.
Sasa ukisoma historia utaona kuna jamii ya watu iliinuka kipindi cha mitume.
Ndio.
Kwanza walikataa kwamba Yesu hakufanyika mwili wa binadamu, kwamba tu ilikuwa ni kama illusion, aliigiza tu, lakini yeye alikuwa ni Mungu tu kweli, lakini ule mwili wa binadamu ule hakufanyika kweli kweli.
Okay. Okay. Sawa.
Hata mitume walikuwa wanakazia kwamba Yesu Kristo alifanyika mwili, akachukua mwili wetu, lakini wanasema kwamba kwa sababu kwa ameshaathirika na mafundisho ya Kigiriki, wakadai kwamba huu mwili ni mchafu, Mungu hawezi kuchukua huu mwili.
Okay. Okay.
Sasa haya mafundisho pia leo yako. Leo limekuja katika namna nyingine kwamba Yesu hakuchukua mwili wa baada ya anguko la Adam. Alichukua mwili kabla ya anguko la nini? La Adam.
Lada.
Sasa hili fundisho linazaa fundisho moja inaitwa Immaculata Conception.
Okay.
Sawa eh? Immaculata Conception ambalo linamtoa Yesu kuwa mwokozi wetu. Kwa inaonyesha kama Yesu hakuja katika huu mwili wa asili.
Okay.
Hata Maria anaondolewa katika ubinadamu wa kawaida, anaitwa mama aliyekingiwa dhambi ya nini? Ya asili, Immaculata Conception, yani mimba isiyokuwa na doa.
Yasir. Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Ndio hapo mnakula ile kitu kinaitwa Eucharist.
Okay.
Eucharist ni mnakula mwili gani? Sasa mwili ambao Yesu anatupa uliovunjika ni mwili ambao ulikuwa ni sawasawa na mwili wetu. Kwa mfano, kitabu kile cha Waebrania sura ya 2 ule mstari wa 14 mpaka mstari wa 16, hebu nisomee.
Okay.
Tuangalie Yesu alichukua mwili gani, asili gani ya mwili wake. Sasa mpinga Kristo anakataa kwamba Yesu hakuja katika mwili. Mwili upi? Ni mwili baada ya anguko. Sasa nyewe unajenga hoja kwamba alipretend tu. Soma andiko
Okay. Mstari wa 14.
na mpaka 16.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi,
Yaani naam.
awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu.
Endelea.
Mstari wa 17, hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake.
Asante. Kuna maana atoa asili ya nani? Ya malaika. Anachukua asili ya mzao wa Ibrahim.
Okay.
Sasa ukichukua asili ya mzao wa Ibrahim, unapata Yesu alikuwa anachoka.
Okay.
Yesu alikuwa analia machozi. Yesu alikuwa anahuzunika. Yesu alikuwa anaenda choo. Yesu alikuwa na mwili ambao ni kama wetu sisi. Anahitaji kupumzika. Adamu alikuwa anahitaji kupumzika.
Sawa sawa.
Adamu alikuwa ameumbwa katika utukufu wa Mungu.
Okay.
Alikuwa hali kwa jasho.
Okay.
Alikuwa sweti yule. Naona tuko pamoja hapo?
Ndiyo.
Sasa kuna maana sasa mwili aliochukua Yesu ni huu mwili baada ya anguko, mwili ulioharibikiwa. Lakini utu wake, roho yake ilikuwa haijanajisika sababu ametoka mbinguni.
Okay.
Lakini mwili aliochukua ulikuwa ni mwili wa dhambi. Sasa katika fundisho la Kigiriki, hasa Wastoiki hao, ambapo katika ile Matendo 17 utawakuta, sawa?
Ndiyo. Ndiyo.
Walikuwa wanafundisha kwamba huu mwili ndio fundisho kina Plato hao, huu mwili kwamba ni najisi.
Ndiyo.
Tuko pamoja hapo? Kwamba sisi ni mwili tu ambao roho yetu ndio iko sawa, na tunapokuwa tunakufa tunaachana huu mwili tunaenda katika kao lingine.
Okay.
Sasa kwa maana wao walipokuwa katika Ukristo wakaona kwamba huu mwili Mungu au mwana wa Mungu hawezi kuuchukua. Tuko pamoja? Kwa wakapretend kwamba ni illusion tu.
Tupo pamoja.
Ndio hao wanaandikiwa na Yohana kwamba hao ni wapinga Kristo. Sasa leo mpinga Kristo leo ametengeneza hoja kwamba mwili wa Yesu si mwili kama wasimulizi na Masawe.
Okay.
Tunapokula meza ya Bwana kulingana na ile ya Wakorintho wa kwanza 11 kuanzia ule mstari wa 23, tunakuwa tunaupambanua ule mwili. Unaupambanuaje ule mwili? Ni ukiri wa imani kwamba Yesu Kristo alichukua mwili wangu na wako, sawa, ili haijaribu dhambi.
Sawa sawa.
Hapo nakueleza sifa ya mpinga Kristo ambao utakuja kumjua kwa leo.
Mpinga Kristo.
Nimesema kwamba anamkana Baba na nani na Mwana, au kina Simon Mago walikuwa wanadai kwamba kwamba Yesu si mzaliwa wa Mungu.
Okay.
Sasa hapa hapa pia Baba na Mwana na Roho ni Mungu mmoja yule yule.
Sawa sawa. Okay.
Nukuu ziko sababu sasa hivi sababu ilikuwa si topic ili nimelash kidogo, ingawa huko nyuma nishailizungumzia ile swala.
Sawa. Sawa sawa.
Tuko pamoja mtumishi?
Ndiyo.
Hebu kwanza nipe 8:3 Warumi pamoja na ule mstari wa 4.
Tujenge msingi sasa, afu turudi sasa katika history, tuwaulize mababa wa zamani wale waliwezaje kumtambua mpinga Kristo katika sifa zake.
Okay. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho.
Asante. Kwa maana Yesu achukua mwili gani?
Wa mwanadamu, wa dhambi.
Wa dhambi. Sasa hizo ndio sifa kuu za mpinga Kristo. Anakataa Yesu akuja katika mwili na pia anamkana Baba na nani? Na Mwana.
Okay.
Kupitia formula ya Utatu Mtakatifu. Sasa hebu naomba nipe andiko lingine ambalo ni la msingi sana ambalo linapotoshwa.
Sawa sawa.
Linaongelea kuhusu alisema mpinga Kristo moja kwa moja, ila anatumia neno mpingamizi ambao ni huyo mpinga Kristo.
Sawa sawa.
Kitabu kile cha Wathesalonike wa pili sura ya pili na mstari wa pili na mstari wa pili ndio na mstari wa 3 mpaka wa 4.
Okay. Wathesalonike wa pili sura, sawa,
Ndio. Sura ya pili mstari wa pili mpaka wa 4.
kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msistushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Asante. Nasikia simulizi.
Ndiyo.
Kwanza hapo kuna kigongo kiko hapo.
Sawa sawa.
Kuna fundisho moja leo linaitwa sect rapture au dispensationalism, ugawaji wa Kiswahili.
Okay. Ndiyo.
Inafundisha kwamba mpinga Kristo atakuja baada ya kanisa kunyakuliwa.
Okay.
Kuna movies zimeactwa nyingi tu Left Behind, kwamba kuna unyakuo wa siri utakuja, watanyakuliwa watu wataenda mbinguni kwa muda wa miaka 7, alafu ndipo mpinga Kristo atafunuliwa, ataanza kuwatesa watu.
Sawa sawa.
Hata mpinga Kristo ni mwanasiasa tu atakayekuja wakati fulani kuja kusumbua na Wayahudi pale katika lile hekalu na kutesa Wakristo wanaoitwa bikira wapumbavu waliokuwa wameachwa duniani.
Sawa sawa.
Hiyo nilikuwa nakuambia kitu kinaitwa counter reformation.
Okay.
Hilo fundisho lilitengenezwa na watu wanaitwa Jesuit.
Okay.
Na mbunifu hilo fundisho anaitwa Francisco Ribera, ni Mjesuit karne ya 16, baada ya Waprotestanti kina Martin Luther na wengine kumsema Papa askofu wa Roma kuwa mpinga Kristo.
Kristo.
Ndipo kina Francisco Ribera akatengeneza hiyo fundisho moja inaitwa futurism, kwamba mpinga Kristo atakuja mbele huko wakati huko kule Israeli.
Okay. Sawa sawa.
Alafu na mtu mmoja anaitwa Alcazar Jesuit, yeye akasema mpinga Kristo iko nyuma, akaona fundisho moja inaitwa preterism, sawa, kwamba mpinga Kristo huko nyuma shatokea, ambaye akaitwa yule neno anaitwa Antiochus.
Ndiyo. Okay. Okay.
Ndio watu wengi leo wa Kristo wanamuelezea. Sasa fikiria mpinga Kristo anakuja kipindi cha Antiochus, utawala wa tatu wa dunia, kipindi cha Ugiriki.
Okay. Okay.
Sasa hapa hapa alikuwa anampiga Kristo yupi sasa?
Ndiyo.
Huko yeye ni Antiochus, huyo ni Alcazar.
Sawa sawa.
Sasa fundisho la Alcazar leo linawekwa, lakini huyo Francisco Ribera yeye akatengeneza futurism kwamba mpinga Kristo ni wakati uja.
Okay. Yeah.
Lengo ni kumwepusha askofu wa Roma katika sifa au kashfa ya upinga Kristo.
Sawa sawa.
Sasa kuna na Jesuit mwingine aliyokuja baadaye anaitwa Bellarmine.
Ndiyo.
Bellarmine ndo akalikoleza lile fundisho la futurism.
Okay.
Baada ya miaka kupita, hata hilo fundisho lilivyoliundwa hawakufikiria kwamba linaweza likaenea kwa Wakristo.
Sawa sawa.
Ilifika karne ya 20, kuna mtu mmoja anaitwa John Darby na Scofield.
Okay.
Hawa watu walikuwa ni Anglican.
Okay.
Wakaja ndio wakaboresha lile fundisho, ndio likazaliwa fundisho linaloitwa dispensationalism, fundisho la ugawaji.
Okay.
Wakalieneza pale Uingereza, pia likahamia Marekani kupitia kanisa moja la Pentecost. Mama moja akapewa hilo fundisho ndio akalieneza kwamba mpata njozi.
Sawa sawa.
Kwa ile fundisho la kina Alcazar, la kina Francisco Ribera likaboreshwa tu na hao jamaa kwa kuongeza kitu kinaitwa secret rapture, unyakuo wa siri.
Ndiyo. Sawa sawa.
Maana hiyo theology Sasa hiyo theology ndio imewafanya, imezaa makanisa ya Evangelical
Sawa sawa. Okay.
ya ambayo ina pesa nyingi sana huko Marekani.
Eh,
Na ili fundisho lao likae sawa, lazima taifa la Israeli liwepo. Sawa sawa? Na lazima hekalu la tatu lifanyeje? Lijengwe. Hata juzi rabi mmoja wa Kiyahudi anaitwa jina lake nimelisahau kidogo, ni mashauri sana rabi.
ndio.
Anasema pesa nyingi za ujenzi wa hekalu, pesa nyingi za kudhamini Israeli zinatoka kwa Wakristo wa Evangelical hasa wa Marekani kuliko pesa ambazo zinatoka kwa Wayahudi wenyewe.
Ndio.
Kwa nini?
Sawa sawa.
Wanataka kutimiza unabii.
Okay.
Kwa hiyo asilimia 70% za pesa za ujenzi wa hekalu zinatoka Marekani.
Okay.
Lengo nini? Lengo watimize njozi au ndoto ya ujenzi wa hekalu la tatu, ili mpinga Kristo afanyeje?
Okay.
Hawezi kuja. So hilo ni fundisho ambalo leo ukilisoma utakuta mpinga Kristo ambaye analengwa na wale mababa wa kanisa na wana matengenezo ni tofauti. Sababu hilo fundisho limehamisha. Mimi nasema kuna counter reformation. Hao jamaa wanaitwa Jesuit sio ni hatari.
Okay.
Ningi siku moja nataka nije tufanye lecture juu yao.
Ndio.
Sasa paka hapa Hao jamaa ni hatari sana.
Sawa.
Hao jamaa walifukuzwa katika nchi 83
Okay.
ile karne ya 18, ule mwaka 1773.
Ndio.
Nchi kumi na ngapi? 18. Kwa sababu jamaa ghafla tu walivyojichakata na kujitengeneza ule mwaka 1534 wakapitishwa na Papa Paulo wa tatu mwaka 1540. Jesuit ndio wakati wanaibuka hao jamaa, Rome, Vatican, Papacy ilikuwa imezoofishwa na mafundisho ya Protestanti.
Ndio. Okay.
Wanakuambia isingekuwa Jesuit leo tusingekuwa na upapa na kanisa la Roma.
Sawa sawa.
Sababu Protestanti ulikuwa unapuliza na unapiga sana kwa hoja. Sasa mwisho wao jamaa wakaja na hoja ya kujiingiza ndani ya Uprotestanti.
Okay. Sawa sawa.
Na wao wanakuwa ndani, yes, wanakuwa wachungaji, wanakuwa maaskofu, na wakianza kubadilisha mafundisho wakiwa ndani ya makanisa. Kwa hiyo makanisa yote ilivyofika ile karne ya ilivyofika mwaka ile 1900 kama 57, sawa, kuendelea hapo tayari hao jamaa walikuwa wamefanikishwa kuyarejesha makanisa yote ya Kiprotestanti chini ya askofu wa Roma.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo wao lengo lao ni kutoa kila upinzani dhidi ya papacy, wanauvunja na kuuharibu.
Okay.
Na hao jamaa ni intelligence na wamesoma, ndio wana control dunia. Hata Umoja wa Mataifa,
Okay.
wale walimu waanzilishi wa Umoja wa Mataifa anaitwa Jesuit Charles Hardin. Sawa, huyo ni Jesuit hatari sana ambao ni ndo amewafundisha wale waasisi wa Umoja wa Mataifa. Yaani kifupi, Umoja wa Mataifa umechakatwa na Jesuit.
Okay.
Umoja wa Ulaya umetengenezwa na Jesuit. Taifa ambalo lilikuwa linawasumbua sana ni taifa la Marekani, maana lilikuwa ni taifa la Kiprotestanti ambao wote walikuwa wanapinga papacy kama Antichrist. Sasa mpaka hapa Kwa hiyo mwaka 1981 mpaka 83 ghafla Marekani ikafungua ubalozi na Vatican na Holy See, sio Vatican, Holy See.
Sawa sawa.
Nikisema Holy See inaonyesha ule ukuru mtakatifu wa Papacy.
Sawa sawa.
Tuko pamoja mpaka hapa?
Ndio.
Sasa hiyo ni history kwa ufupi. Hao Jesuit ni kwanza ni wasomi wale ya juu.
Okay.
Alafu kwanza mtu anaandaliwa toka mdogo sana kuwa Jesuit, wanakufuatilia sana. Yaani naweza kusema kwamba hao ndio waasisi wa Secret Service za dunia zote unazoziona hizi UTC, sijui CIA, sijui Mossad, zote zimeiga kwa hao jamaa.
Sawa sawa. Okay.
Ni very smart. Kwanza watu wengi hawezi kuwajua wala hawezi kuwazungumzia, sababu umeweka vitu fulani hivi ambao mpaka kuwafikia kuwajua ni kazi ngumu.
Okay.
Hata ukisikia Illuminati, Illuminati imeanzishwa na Jesuit.
Sawa sawa.
Sababu ile Adam Weishaupt ambaye ni mwasisi wa Jesuit alikuwa ni dokta wa chuo cha Bavaria cha Jesuit.
Okay.
Tuko pamoja hapo eh? Sasa hiyo sitaki tuzame sana huko ndani.
Ndio.
Sasa tuje katika hoja yako.
Ndio.
Sasa mababa wa kanisa walifafanuaje kuhusu mpinga Kristo na hiyo Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwanza nipe andiko hili kwanza tujenge msingi.
Sawa.
Danieli 7.
Danieli 7.
Mstari ule wa 7 na mstari wa 8. Sasa hapo pia ile Wathesalonike pia inaunga mkono hapo.
Sawa.
Umepata eh?
Danieli 7
Mstari wa 7, mstari wa 7 na mstari wa 8. Sasa tuangalie sasa sifa, afu nikupe sasa history ya mababa.
Mstari wa 7 anasema, baadaye nikaona katika njozi za usiku, na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana, alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama katika pembe hizo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Umeona eh?
Ndio.
Kwa ina maana sasa huyu kuna pembe ndogo ambayo alitokea katika utawala au mnyama wa nne, ufalme wa Roman Empire.
Sawa sawa.
Naye akawashusha wafalme wangapi? Watatu. Naye hiyo pembe ndogo ikakuwa sana, ikawa na macho na ikawa na mdomo ambao unanena maneno makuu ya makufuru.
Okay. Furu.
Hebu sasa naomba mstari wa 24. Wewe sio unatoka hapo hapo.
Hapa hapa kwa Danieli
Ehe. 24.
7:24 23.
Tuanze 23.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
Ndio.
Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo, wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Asante. Sasa ina maana katika nukuu hiyo ni ufafanuzi wa mnyama wa nne ya Roman Empire.
Sawa sawa.
Itagawanyika, itakuwa 10 state. Na kweli Roman Ulaya ni Ulaya Magharibi ni mgawanyiko wa Roman Empire.
Sawa sawa.
Ila katika Roman Empire ilitokea pembe ndogo, utawala mwingine ulioota baadaye mwaka wa 313 ulianza kuota, na mwaka wa 538 ukawa state.
Okay.
Unaona? No, ukanyanyuka ukawa una sauti, na mwaka wa 754 ukawa state,
Okay.
inaitwa Pope state, ambao ukawa na utawala unaojitegemea.
Sawa sawa.
Ni kapembe kadogo, lakini kana ushawishi kote kule, na pembe tatu zikang'olewa katika utawala, katika eneo la Roman Empire iliyogawanyika. Sasa hiyo ni history sasa ambayo inatimizwa na huu unabii.
Sawa sawa.
Lakini hichi kipembe kikawa mashuhuri, kikawa kinanena makufuru.
Okay.
Makufuru ni hoja za kidini.
Sawa sawa.
Sasa mpaka hapo, na kikaazimu kubadili majira na sheria.
Ndio. Na sheria.
Zingatia, leo tuna Gregory calendar ambayo ni kalenda ilianza mwaka 1582.
Sawa sawa. Ndio.
Gregory calendar majira yake yanahesabika kuanzia usiku wa saa 6, siku inahama.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye Biblia siku inaanza jioni ikawa nini? Ikawa asubuhi.
Asubuhi.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Na ile Gregory calendar imetengenezwa au imechakatwa kwa ajili ya kuhakikisha Pasaka au ile Easter inaangukia Jumapili.
Sawa sawa.
Na point hiyo?
Ndio.
Sasa ni kalenda hii ni kalenda ya jua. Sasa tuzame kwenye kalenda. Kwa dunia nzima leo tunatumia Gregory calendar kasoro Russia na nchi za Kiorthodox kwa ujumla wake.
Okay.
Sasa Russia watumii Gregory calendar, wanatumia Julian calendar. Na maana Russia wamegomea mpango wa Vatican. Kwa maana dunia nzima tunatumia kalenda ya Vatican, Gregory calendar.
Sawa sawa.
Maana Gregory ni kalenda ya Papa Gregory mkuu.
Okay.
Sasa paka kwa ataazimu kubadili majira na nini na sheria.
Ndio.
Hiyo kitu tushazungumza katika lectures zinazopita.
Ndio.
Zingatia pia atawatia watakatifu wake aliye juu mkononi mwake. Ukisoma katika historia ya Vatican wanakiri bayana, hata juzi wameomba msamaha sana, wamegonga sana Wakristo wenzao na watu wote ambao walipingana na mfumo nini wa Vatican.
Ndio.
Kwa mfano tu Wahindi wekundu, Papa Francis alienda kuomba radhi wakati ameenda Marekani na kule kwamba Tuliwaua na kupola maeneo yao, na kanisa lilishiriki kubariki kile kinaitwa Doctrine of Discover.
Okay. Okay. Okay.
Ukisikia Doctrine of Discover kwamba sheria ya ugunduzi, mapapa walitoa oda kwamba zile falme za Ulaya ambazo zilikuwa chini yao, popote ambapo mtakuta mazingira ambayo hayana wenyeji mnaruhusiwa kuyachukua, na kama kuna wenyeji ambao pia ni si Wakatoliki, mna haki ya kuyatoa haya maeneo na kuyakoloni.
Ndio. Ndio. Okay.
Sasa mpaka hapo Kwa maana na watu wote ambao walipingana na mfumo huu walichukuliwa hatua.
Ndio.
Sasa hiyo ni history. Sasa tuje katika maneno ambayo nimeyaongea mimi.
Ndio.
Je, yana uthibitisho? Sasa tuulize mababa wa kanisa karne ya kwanza, karne ya pili na karne ya tatu na karne ya nne walisemaje kuhusiana na haya mafundisho ya mpinga Kristo ni nani? Sasa naomba nisikilize kwa makini.
Sawa. Ndio.
Kuna mtu mmoja anaitwa Tertullian.
Ndio.
Mnamo mwaka 155 mpaka 220 baada ya Kristo.
Okay.
Huyu anajulikana kama baba wa theolojia.
Okay.
Anasema hivi, nukuu yake, kitabu chake kinaitwa On the Resurrection of the Flesh chapter 24.
Okay.
Ndio kwenye Kiswahili haraka haraka. Kwa maana siku ile haitakuja isipokuja kwanza ule uasi. Hapa yeye Paulo anamaanisha uasi dhidi ya dola hii ya sasa, dola ya Kirumi. Hapa anafafanua Wathesalonike wa pili ile.
Ndio.
Na yule mtu wa kuasi kufunuliwa, yaani mpinga Kristo, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kinaitwacho Mungu au ibada.
Okay.
Ni nani huyu anayezuia kama si dola ya Kirumi, ambaye kuvunjika kwake kwa kutawanywa katika falme 10 kutamuingiza mpinga Kristo juu ya magofu yake yenyewe, na ndipo yule muasi atafunuliwa, ambaye Bwana Yesu atamwangamiza kwa roho ya kinywa chake. Tuko pamoja hapo? Huyu ni Tertullian akitafasiri unabii wa Danieli 7 na Wathesalonike wa pili sura ya 2.
Okay.